So my theme was
Ujumbe wangu ulikuwa
dwelling in God's secret place.
kukaa katika mahali pasiri pa Mungu.
As a Christian, we need to learn how to dwell in the presence of God and in God's secret place.
Kama Wakristo tunajifunza kukaa katika mahali pasiri pa Mungu.
Praise God.
Amen.
So my voice will not be that loud,
Sauti yangu haitakuwa kubwa vile,
but I will try.
lakini nitajaribu.
So let's open our Bibles in the book of Psalms
Tufungue Biblia zetu katika Zaburi
91,
91
verse 1 to 16, the whole chapter.
na tutasoma fungu mzima. Zaburi 91 kuanzia 1.
Let me read in English, then later on in Kiswahili.
Atasoma kwa Kizungu, nitasoma kwa Kiswahili.
So I'm using the King James Version, the New King James Version. He who dwells in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty.
Anatumia aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi.
I will say of the Lord, He is my refuge and my fortress. My God, in him I will trust.
Nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu.
Verse 3. Surely he shall deliver you from the snare of the fowler and from the perilous pestilence. He shall cover you with his feathers, and under his wings you shall take refuge. His truth shall be your shield and buckler.
Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni iharibuyo. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mabawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao.
You shall not be afraid of the terror by night, nor of the arrow that flies by day,
Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana,
nor of the pestilence that walks in darkness, nor of the destruction that lays waste at noonday.
wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibifayo adhuhuri.
Verse 8.
Mstari wa 7.
Verse 7. 1,000 may fall at your side, and 10,000 at your right hand, but it shall not come near you.
Ijapo watu 1000 waanguka ubavuni wako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia wewe.
Only with your eyes shall you look and see the reward of the wicked.
Ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki.
Because you have made the Lord, who is my refuge, even the Most High, your dwelling place.
Kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu, umemfanya aliye juu kuwa makao yako.
No evil shall befall you, nor shall any plague come near your dwelling.
Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakukaribia hema yako.
For he shall give his angels charge over you to keep you in all your ways.
Kwa kuwa atakuangizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote.
In their hands they shall bear you up, lest you dash your foot against a stone.
Mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
You shall tread upon the lion and the cobra, the young lion and the serpent you shall trample underfoot.
Utakanyanga simba na nyoka, mwana simba na joka utawaseta kwa mguu.
Because he has set his love upon me, therefore I will deliver him. I will set him high, I will set him on high because he has known my name.
Kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu.
He shall call upon me, and I will answer him. I will be with him in trouble. I will deliver him and honor him.
Ataniita nami nitamuitika, nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamwokoa na kumtukuza.
And then for the final verse, pastor's favorite.
Mstari wa 16.
With long life I will satisfy him and show him my salvation.
Kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamwonyesha wokovu wangu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
So I will be teaching this theme, dwelling in God's presence. I won't be preaching. I don't know how to preach. I know how to teach.
Nitakuwa nikifundisha, maana najua kufundisha, si kuhubiri.
Praise God.
Bwana asifiwe.
So, dwelling in the secret place of the Most High.
Kukaa mahali pasiri pa Mungu aliye juu.
God tells us as Christians
Bwana anatuambia kama Wakristo
that we need to dwell in the presence of the Most High, in His own secret place.
Ya kwamba tunahitajika kukaa katika mahali pake pasiri.
Do you know why?
Kwa nini?
Do you know why?
Unajua kwa nini?
Because if you dwell in the secret place,
Maana aketie mahali pasiri
he shall deliver you, verse 3, he shall deliver you from the snare of the fowler
atakuepusha katika mtego wa adui
and for the noisome pestilence.
na katika tauni inayoharibu.
Praise God.
Amen.
You see, in life there is full of challenges.
Katika maisha kuna changamoto nyingi,
But the moment you dedicate your life to God,
lakini wakati unapoweka makabidhi maisha yako kwa Bwana,
the moment you relieve all your cares, all your burdens, and present them to the Most High,
wakati unatoa mizigo yako unamwekea Bwana,
because we learn that He is our Father,
sababu tunajua ndiye baba yetu
a God in whom we trust.
Mungu tumwaminie.
Praise God.
Amen.
Everyone trusts their father. Praise God.
Kila mtu anaamini babake,
Because for me, I trust my father. I love my father.
kwa sababu yeye anamwamini babake, anampenda.
If you dwell in your father's place, you feel safe, you feel comfort. There is a sense of refuge in your father's house.
Ukikaa katika mahali pa baba yako unasikia una ulinzi.
Praise God.
Amen.
We are going on the same pace.
Tunaenda pamoja?
Tuko pamoja hadi hapo. Praise God.
Amen.
So I'll go verse by verse by verse. Then
Nitaenda mstari kwa mstari.
I'll be taking, let's say, 30 minutes.
Nitachukua kama dakika 30.
So verse 4, he shall cover thee with his feathers, and under his wings shalt thou trust him.
Atakufunika kwa manyoya yake na chini ya mabawa zake atakuficha, utapata kimbilio.
His trust shall be thy shield and buckler.
Uaminifu wake ni ngao na kigao.
Praise God.
Amen.
Your trust in him
Kumwamini kwako ndani yake
shall give you protection.
itakupa ulinzi.
Your trust in him
Kuamini kwako ndani yake itakupatia nguvu.
shall give you courage. The trust that you have in your Father
Kuamini ulio nao ndani ya baba yako inakomboa maisha yako.
redeems your life. Praise God.
Amen.
Because he shall cover thee with his feathers, and under his wings shalt thou trust.
Sababu atakufunika kwa mabawa yake na kwa mabawa yake atakuokoa.
When you are covered by God's feathers,
Ukiwa umefunikwa na mabawa ya Mungu,
no harm, no arrow sent towards you shall prosper.
hakuna mishale itatumwa kinyume nawe itakushinda.
Praise God.
Amen.
No harm that is targeted towards your life shall prosper.
Hakuna kitu cha kuharibu kitumwao kwako kitakuguza.
Praise God.
Amen.
Verse 5, thou shalt not be afraid of the terror by night, nor for the arrow that flieth by day.
Utaogopa hofu ya usiku wala mshale urukao mchana.
Praise God.
Amen.
You shall not be afraid of the terror by night, because we all know that it's common, many crimes happen during the night.
Tunajua mabaya hutokea usiku na hatutayaogopa.
Praise God.
Amen.
If you believe that I am in my Father's presence, that I walk filled with the courage, the strength, and the determination that the Lord Almighty, my Father in heaven, sent down upon me, will you fear?
Kama unajua una ujasiri ambao Bwana ameweka juu yako, utaogopa nini?
Praise God.
Amen.
Verse 7, 1,000 shall fall at thy side, and 10,000 at thy right hand,
Elfu wataanguka ubavuni mwako na 10,000 mkono wako wa kuume,
but it shall not come near thee.
na hivyo haitakukaribia.
Praise God.
Amen.
Do you know 10,000 then? No, 10,000 then 1,000.
Unajua 10,000 tena 1,000.
Praise God.
Amen.
These are a lot of people.
Hao ni watu wengi sana,
People who want to go to arise against you.
watu wanaotaka kukuinukia.
If you learn how to channel your faith in your Father,
Kama unajua kuweka imani yako ndani ya Baba,
if you know how to build up your faith in your Father,
kama unajua kujenga imani yako ndani ya Baba,
then because the word says, I have sent angels, I have set angels around you.
because nimetuma malaika wakuzunguke.
If you read your Bible in Kings, the time of Elisha and Gehazi,
Ukisoma Biblia wakati wa Elisha na Gehazi,
so there was an army coming against Elisha.
kulikuwa majeshi walikuwa wanamjia Elisha.
Gehazi came out and saw the army.
Gehazi alitoka akaona majeshi,
Because his spiritual eyes were not open,
maana macho yake ya kiroho haikufunguliwa.
he only saw this physical army.
Aliona hao majeshi wanaonekana.
Praise God.
Amen.
But Elisha came out.
Elisha akatokea
He prayed to God and said,
akaomba kwa Bwana na akasema, fungua macho yake Bwana, na macho ikafunguka.
Oh Lord, open his eyes. And his eyes were open. Praise God.
Amen.
Praise God. And his eyes were open.
Na macho ya huyu Gehazi ikafunguka.
He was able to see in the spiritual realm.
Macho ikafunguka, akaona rohoni.
Praise God. And the word says he saw armies, thousands and thousands of chariots on fire over the hills.
Amen. Katika roho akaona majeshi wengi milimani.
Praise God.
Amen.
Chariots of fire.
Magari ya moto.
No, the word is interesting.
Najua neno inapendeza.
If you learn how to channel yourself into the word, the word is interesting.
Ukijifunza kuingia katika neno, neno linapendeza.
Because day by day, God gives us a revelation of His word.
Kila siku Bwana anatupa ufunuo wa neno lake.
Praise God.
Amen.
So, if you learn how to, if you open, if God's open your spiritual eyes,
Bwana akifungua macho yako ya kiroho,
you are able to see the armies, thousands, the 10,000s of armies that surround you.
utaona maelfu na maelfu ya majeshi waliokuzunguka,
And 10,000 and thousands shall not be an issue towards you.
na maelfu haitakuwa changamoto kwako.
Praise God.
Amen.
Let's continue.
Tuendelee.
Let's go to verse 10.
Mstari wa 10.
There shall no evil befall thee,
Mabaya hatakupata wewe,
neither shall any plague come near thee.
wala tauni haitakukaribia.
Praise God.
Amen.
Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako. Praise God.
Amen.
Praise God. Can I read that again?
Naweza soma tena.
There shall no evil befall thee,
Mabaya hayatakupata wewe,
neither shall any plague come near thy dwelling.
wala tauni haitakaribia hema yako.
Then the interesting verse comes up, verse 11.
Na mstari wa unapendeza 11.
For he shall give his angels charge over thee,
Kwa kuwa atakuangizia malaika zake wakulinde katika njia zako,
to keep thee in all thy ways.
wakulinde katika njia zako.
Do you see? This is where the interesting part comes up, okay? So verse 11, he shall give his angels charge over thee,
Ataangiza malaika wake juu yako
to keep thee in all thy ways.
ili wakulinde katika njia zako.
They shall bear thee up in their hands,
Mikononi mwao watakuchukua,
lest thou dashest thy foot against a stone.
usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
Thou shalt tread upon the lion
Utapita juu ya simba na nyoka
and adder, and the young lion and the dragon shall thou trample under thy feet.
na mwana simba na joka utawaseta kwa mguu.
And it is answered, verse 14, because he has set his love upon me,
14. Kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu.
therefore I will deliver him. I will set him on high, because he has known my name. Praise God.
Amen.
Mnaelewa vile hii neno ni tamu.
You understand how sweet the word it is?
Praise God.
Amen.
Do you understand how sweet that word is?
Unaelewa vile neno ni tamu?
Verse 14, because he has set his love upon me,
Kwa kuwa ameukaza kunipenda, nitamwokoa,
therefore will I deliver him. I will set him on high,
nitamweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu.
because he has known my name. Do you know the love of God is great upon humans?
Unajua upendo wa Mungu ni mkuu kwa watu.
Word says,
Biblia inasema
he knows the number of hairs on our heads.
anajua hesabu ya nywele zako katika kichwa chako.
Praise God.
Amen.
And now the word says, verse 12, they shall bear thee up in their hands,
Na sasa Biblia inasema 12, watakubeba mkononi mwao
lest thou dashest thy foot against a stone.
ili usijikwae kwa mguu wako katika jiwe.
You see, this revelation,
Huu ufunuo,
like God, no, Jesus,
Yesu Kristo
during his time in the wilderness, during his temptations,
akiwa jangwani katika majaribu yake alijua hii neno.
he knew this word. He knew that someplace in Psalms 91, verse 12,
Alijua mahali katika Zaburi 91:12.
He was not there in the physical form,
Hakuwa pale katika kuonekana kwa mwili,
but he was there in the spiritual form.
lakini alikuwa pale katika roho.
Praise God.
Amen.
Because in the New Testament is where he took the physical form. Praise God.
Amen.
But he was there in the spiritual form in the Old Testament. Praise God.
Alikuwepo katika roho katika Agano la Kale.
So during the temptation of Jesus,
Katika majaribu ya Yesu Kristo
there is the second temptation.
kuna jaribu la pili.
So the devil comes up to him and tells him, he takes him to the temple, the highest point of the temple.
Shetani anamchukua anampeleka juu katika hekalu.
Then he tells him,
Anamwambia,
if you are God's son,
kama wewe ni mwana wa Mungu,
throw yourself down,
jitupe uende chini,
and the angels of the Lord shall hold you and she shall lift you up.
na malaika wa Bwana watakushika na watakushika kwa mkono wao.
Praise God.
Amen.
So let's look at this in two ways.
Tuangalie hii kwa namna mbili.
So we know that even the devil knew the scripture.
Tunajua hata shetani alijua maandiko.
Praise God.
Amen.
So he knew that ukijirusha utainuliwa, hautaumia. Praise God.
Amen.
The devil knew the scripture.
Shetani alijua maandiko.
Praise God.
Amen.
So not everyone that comes to you in the name, in the Bible or in the Word, is formed in God's Spirit. Praise God.
Si kila mmoja kujae na neno ana roho wa Mungu.
That's the first way you can look at it.
Ni kitu ya kwanza uiangalie namna hiyo.
The reply that Jesus gave to him is remarkable.
Yesu alimjibu.
The word says,
Biblia inasema,
let's go back to verse 12.
tuangalie mstari wa 12, 11,
Let's start from verse 11. For he shall give his angels charge over thee,
kwa kuwa atakuangizia malaika zake wakulinde katika njia zako,
to keep thee in all thy ways. Then verse 12, he shall bear thee up in their hands,
mkononi mwao watakuchukua,
lest thou dashest thy foot against a stone.
usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
This is what the devil quoted.
Hii ndiyo shetani alitaja.
Praise God. Praise God.
Bwana asifiwe.
Do you know the reply that Jesus gave?
Yesu alimpatia jibu aina gani?
Do you know the reply that Jesus gave?
Unaijua jibu Yesu aliyompatia shetani?
Praise God.
Amen.
The word says that thou shalt not put the Lord your God to the test.
Akamwambia, usimjaribu Bwana Mungu wako.
Praise God.
Amen.
Don't put the Lord your God into the test.
Usimjaribu Bwana Mungu wako.
Let's continue, verse 15.
Tuendelee 15.
He shall call upon me and I will answer him.
Ataniita nami nitamuitika.
I will be with him in trouble.
Nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamwokoa na kumtukuza.
I will deliver him and honor him. Praise the Almighty.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
See, the moment that you gave your life to Christ,
Wakati ulipeana maisha yako kwa Kristo,
the moment you uttered with your own mouth that I am now a Christian,
wakati ulitamka kwa kinywa chako mimi ni Mkristo,
you wrote an oath that I will be with him. Whenever he calls unto me, I will answer.
ulitangaza ya kwamba nitakuwa naye atakaponiita, nitamuokoa na ataliheshimu neno lake.
I will deliver him, and you shall honor his word. And according to many preachers and from experience,
Kulingana na wahubiri wengi, kwa kujua
serving the Lord is not easy.
kutumikia Mungu si rahisi.
Praise God.
Amen.
Most men of God can attestify to this, that
Watumishi wengi wa Mungu wanaweza shuhudia hiyo.
serving the Lord is not easy.
Kutumikia Mungu si rahisi,
It comes with challenges.
inakuja na majaribu,
But you know that whenever he shall call unto you,
lakini wakati anapokuita
you shall stand upright and you shall answer.
utasimama na utaitika.
You shall be with him in times of trouble,
Utakuwa naye wakati wa majaribu, na atakuokoa na atakutukuza.
and you shall deliver him, and you shall honor him. Praise God.
Amen.
Then with long life I will satisfy him,
Na kwa maisha marefu atakushibisha,
and I will show him my salvation.
na nitamuonyesha wokovu wangu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Haijaishia hapa. This word is long, it's interesting. So let's go to Psalms
Neno hili, twende Zaburi
chapter 27,
27,
Verse 5.
Mstari wa 5. Zaburi 27:5.
For in times of trouble, he shall hide me in his pavilion. In the secret place of his tabernacle shall he hide me.
Mradi atanistiri badani mwake siku ya mabaya, atanistiri katika stara ya hema yake na kuniinua juu ya mwamba.
Praise God.
Amen.
Verse 6, it says, and now shall my head be lifted up above mine enemies around about me. Therefore will I offer in his tabernacle sacrifices of joy. Will I sing? Yeah, will I praise and I will sing praises unto the Lord.
Na sasa kichwa changu kitainuka juu ya adui zangu wanaonizunguka, nami nitatoa dhabihu za shangwe hemani mwake, nitaimba nami nitamuhimidi Bwana.
Praise God.
Amen.
So nikisoma Psalms
When I read Psalms,
nilipitia hii pavilion, hii term pavilion. Praise God.
Amen.
So I wondered what is a pavilion. I didn't know what a pavilion is.
Sikujua pavilion ni nini.
So according to the Oxford Dictionary,
Kulingana na dictionary ya Oxford,
a pavilion is a large elaborate tent,
ni hema kubwa, ni hema kubwa.
hema kubwa. Praise God.
Amen.
And it often implies a luxurious or ceremonial tent.
Na imefunguliwa katika kama hema ya sherehe,
Yeah, ni hema, a luxurious, ni hema yenye, yani, it's an expensive tent.
hema iliyo na gharama.
Praise God.
Amen.
So, for in the time of trouble he shall hide me in his pavilion,
Katika wakati wa taabu atanifunika katika hema yake,
and in the secret place of his tabernacle he shall hide me.
na katika mahali pasiri katika hema yake atanificha.
Praise God.
Amen.
So, whenever you feel like I'm in, niko kwa shida, siwezi toka kwa hii shida.
You feel you are in trouble and you can't get out of it.
Praise God.
Amen.
You just open Psalms, you know that for in the time of trouble he shall abide me in his pavilion.
Fungua Zaburi. Katika shida unajua ya kwamba atakuficha katika hema yake.
I've told you the pavilion is an expensive tent.
Nimekwambia pavilion ni hema ya gharama.
In the secret place of his tabernacle shall he hide me.
Katika mahali pake pasiri ama hema ya siri atanificha.
He shall set me up upon a rock,
Ataniweka juu ya mwamba,
and my head shall be lifted up above
na kichwa changu kitainuka,
mine enemies around me.
na adui walionizunguka,
Therefore will I offer in his tabernacle sacrifices of joy.
na nitatoa dhabihu za shangwe hemani mwake.
I will sing praises unto the Lord.
Nitaimba sifa kwa Bwana.
No, when you are in a comfort place,
Unajua ukiwa mahali pazuri,
even when you're in your house, let me get an example. When you're in your house, you are in your comfort zone.
ukiwa nyumbani mwako, uko mahali pako pasawa.
Praise God.
Amen.
You can sing freely.
Unaweza imba ukiwa, unaweza cheza kwa nyumba yako, sababu uko sawa pale.
You can dance in your house because you're comfortable. Now, in your father's house, you feel at home.
Katika nyumba ya babako unajisikia uko nyumbani, unajisikia wewe ndiye kila kitu,
You feel I am the boss. You can order something, move here, go there.
unaweza enda hapa na pale.
Praise God.
Amen.
In your father's house, there is that sense of comfort.
Katika nyumba ya babako kuna utulivu.
Praise God.
Amen.
It says, in time of trouble, he shall hide me. So when you are troubled, learn to call upon the name of the Lord.
Ukiwa kwa taabu, muite, lite jina la Bwana,
Because he will hide you in his secret place.
maana atakuficha mahali pake pasiri, atakuwa nawe,
He shall be with you. He shall comfort you. He shall be your guide.
atakuongoza na kukufariji.
Praise God.
Amen.
Tuko pamoja?
Are we together?
Sitaki nikuache because this word is interesting.
I don't want,
Sitaki nikuache.
maana neno hii ni nzuri, sitaki nikuache.
Nimesema nikianza, I'm not a preacher, I'm a teacher.
He said, amesema yeye si mhubiri, ni mwalimu.
So mi sitakuhubiria hii duelo, no, sitakuhubiria.
He will not preach that much, but he will teach you.
Nitakufunza. Praise God.
Amen.
So like sahii tumesoma the Old Testament. Praise God.
Amen.
Acha sasa tuende in the New Testament. Let's know How God hides us in his secret place in the New Testament, because we are living in the New Testament.
Tuone vile Mungu anatuficha sasa katika ufunuo mpya. Katika ufunuo mpya tuone vile Bwana anavyotulinda.
Let's open our Bibles in the book of Matthew chapter 6,
Katika kitabu cha Mathayo 6
verse 3. Let's start from verse 3.
mstari wa 3.
Tumefika hapo? Kama tumefika tuseme amen. Ndio nijue tunaenda pamoja.
Mathayo 6, Mathayo 6:3.
Amen. Kama tumefika tuseme amen. Msilale tafadhali. The word is interesting. Don't sleep.
Neno ni mzuri, usilale.
Praise God.
Amen.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
So Matthew chapter 6 verse 3, it says,
Mathayo 6:3 inasema,
but when thou dost alms, let me read New King James. But when you do charitable deed, do not let your left hand know what your right hand is doing. Praise God.
Amen.
Ukifanya jambo la kujitolea, that's charity, si ndio? If you do a charitable deed, usiache hii mkono ijue hii mkono inafanya nini. So I want to tell you, I want to show you how God values his secrecy.
Nataka uone vile Mungu anajali sana usiri wake.
Usiri wake. Praise God.
Amen.
Si tumejua if we abide in God's secret place, he shall defend us, he shall be with us.
Tumejua tukikaa mahali pa siri atatulinda na kutufunika.
Now I want to show you how he values his secrecy.
Nataka nikuonyeshe vile anajali usiri wake.
This is his word. He says, if when you do a charitable deed, do not let your left hand know what your right hand is doing.
Ukifanya jambo la msaada, usipende mkono huu ulichokitenda huu mwingine ujue.
Praise God.
Amen.
Verse 4, verse 4 it says,
Mstari wa 4 unasema,
that your charitable deed may be in secret, and your Father who sees in secret, he himself will reward you openly.
sadaka yako iwe kwa siri na Baba yako aonaye sirini atakujazi.
So we are seeing how God values his secrecy.
Tunaona vile Mungu anajali usiri wake.
Praise God.
Amen.
God values his secrecy.
Mungu anajali usiri wake.
He's not a man that if I dwell in his secret place, he shall go out to tell the people, oh, ako hapa, shida zimemfuata, ako hapa, niko na yeye, mnaweza mkujia. Praise God.
God. Amen.
Because when you learn to put your trust in men,
Ukianza kuweka tumaini kwa watu, watu watakuangusha.
men will fail you. Praise God.
Amen.
The moment you learn on how to put your trust on men,
Ukijifundisha kutumainia watu, watu watakuangusha.
men fail you. Because a man is not 100.
Kwa sababu mtu hajakamilika.
Praise God.
Amen.
There is no man who is 100%.
Hakuna mtu amekamilika.
But the Father
Lakini Baba
who sees in secret shall reward thee openly.
aonaye kwa siri atakujazi ama atakulipa kwa wazi.
Praise God.
Amen.
When thou prayest, verse 5, when thou prayest, thou shalt not be as the hypocrites. For they love to pray standing in the synagogues and in the corners of the streets, that they may be seen of men. Verily I say unto you, they have their reward.
Tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao.
Let me read the 6th, then I explain to you the 5th. But thou, when thou prayest, enter into thy closet, and when thou hast shut thy door, pray to the Father which is in secret, and thy Father which sees in secret shall reward thee openly.
Basi wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako Aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi.
Praise God.
Bwana asifiwe.
So, this came as a, was it a parable or when Jesus was in the synagogue,
Yesu alipokuwa katika hekalu
he was sitting with his disciples. Then he saw a woman who came and dropped 2 cents in the offering basket.
alikuwa na wanafunzi, akaona mama aliyetoa shekeli 2.
Then, was it a priest or a Levite? A priest came and he boasted, he came openly. Akuja na kifua yote, akuja akaeka, anatoa, anaeka like an hivi. Praise God.
Amen. Kuhani akaja kwa kujionyesha kwingi kutoa dhabihu yake.
I'm not saying that removing is bad,
Sijasema kutoa ni vibaya,
but when you do it in a humble manner,
ukiifanya kwa ajili ya unyenyekevu.
God, because he says that he sees in secret
Maana anasema anaona katika siri
and he shall reward thee openly.
na atakujazi katika wazi.
So verse 5, it says,
Mstari wa 5 unasema
For they love to pray standing in the synagogues and in the corners of the streets, that they may be seen of men. Verily I say unto you, they have their reward.
wanapenda kusali katika pembe na katika masinagogi, wamekwisha pata thawabu yao.
I'm not saying that standing in the streets it's bad
Sijasema kusimama kule kwa barabara ni vibaya
and praying loudly is bad.
na kuomba sana ni vibaya.
I'm not saying that.
Sijasema hivyo.
What I'm saying is, when thou learn to pray in secrecy,
Kile nasema, jifundishe kuomba katika siri
your reward shall be rewarded openly.
na jibu lako litapatikana kwa wazi.
Tunaelewa vile Mungu ana value usiri wake.
We understand how God values his secrecy.
Praise God.
Amen.
Because the moment you learn how to dwell in his secret place,
Ukijua kukaa katika mahali pake pa siri,
you also need to understand his level of secrecy.
unahitaji kujua pia jinsi ilivyo usiri wake.
Because I started saying that the word each day gives us a new revelation.
Nilianza kusema neno hutupatia ufunuo kila siku.
Unaweza kuwa umesoma Bible yote from Genesis to Revelation,
You might have read the whole Bible.
but each day utapata a new revelation of the word.
Kila siku utapata ufunuo.
Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
So let me tell you a story.
Acha nikwambie,
So there's this time I went to Bible school,
kuna wakati nilienda katika chuo cha kufundisha Biblia.
and the teacher came and told us
Mwalimu akaja akatuambia
every year
kila mwaka
he reads the Bible from Genesis to Revelation.
anasoma kutoka Mwanzo hadi Ufunuo.
He started when he was 20.
Alianza akiwa miaka 20, sasa ako 60.
Now he's 60. Praise God.
Amen.
He started when he was 20.
Alianza akiwa miaka 20 na kwa miaka 60.
Now he is 60. But he told us one thing.
Alituambia kitu moja, kila siku hupata ufunuo mpya.
Every day he gets a new revelation. Praise God.
Amen.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Najua si nyinyi wote mmesoma Bible sana hivyo.
I know.
Kuanzia Genesis mpaka Revelation hivyo hivyo. Praise God.
Amen.
Lakini the moment you dwell, you dive deep in the word,
Unapoingia zaidi katika neno
you'll get a new revelation of his grace, his presence, his manifestation, his works. Praise God.
utapata ufunuo zaidi ya matendo yake na udhihirisho wake.
Like the moment you learn on how, okay, let me channel myself, acha distractions zote. Sasa, for me, I know nikikaa na simu, simu ni distraction yangu. Praise God, for me.
Amen.
Lakini if I learn to channel hii simu sasa sitakuwa naitumia hivyo. Simu nitakuwa naeka Bible, nasoma Bible. That I've learned to on how to dwell in the secret place, on how God wants me to go in the right direction.
Hapo nimejifundisha vile Mungu anapenda nienende.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Nimesema msilale, don't be cold on me.
Msilale.
Msilale, sawa? Mkisikia inaenda vizuri tunasema amen. Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
Msilale tafadhali.
So we continue. Verse 7, but when ye pray, use not vain repetitions as the heathen do, for they think that they shall be heard of their much speaking.
Nanyi mkiwa katika kusali msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi.
Be not ye therefore like unto them, for your Father knoweth what things ye have need before ye ask him.
Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla nyinyi hamjaomba.
Do you know how he knows this?
Unajua anajuaje hili?
See, in Genesis, it says that he is an omnipresent, omniscient, omnipotent God.
Katika Mwanzo anasema ya kwamba yeye ni Mungu, yuko kila mahali na Mungu aliye pamoja nasi.
You see, let me say, omnipresent means he's everywhere.
Inamaanisha kwamba yuko kila mahali.
Omnipotent,
Omnipotent,
he's all working.
anafanya kazi.
Praise God.
Amen.
Omniscient, he's all knowing.
Omniscient, anajua kila kitu.
Praise God.
Amen.
Praise God.
Bwana asifiwe.
So, God is an omniscient God.
Mungu anajua kila kitu.
So when you go to him,
Ukienda mbele zake
you are humbled
ukiwa umenyenyekea
and you pray in secret. He already knows what you want.
na unaomba katika siri, anajua unachotaka.
He never says no.
Hawezi kataa.
There's a time Pastor said, God never says no to your prayers. He just says yes
Mungu husema ndiyo kwa maombi ama subiri.
or wait. If he sees this thing haitakusaidia, that's hapo ndo anaweza, hii hadi wewe unaona itakusaidia. Praise God.
Amen.
Tuko pamoja?
Are we together?
So the word says, when you pray, do not use vain repetitions.
Maandiko inasema mkiomba msipayuke payuke.
Usishindie ati umeomba na Mungu usisahau nimekuambia leo sina chakula. Usisahau hiyo. Praise God.
Amen.
Don't do that when you pray.
Usifanye hivyo unapoomba,
For they think that they shall be heard for their much speaking.
maana wanafikiria watasikiwa kwa maneno mengi.
Praise God.
Amen.
Not important.
Na hilo si la maana sana.
Let's continue.
Tuendelee.
So verse 8, it says, Be not ye therefore like unto them,
Basi msifanane nao,
for your Father knoweth what the things that ye have in need of,
maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla nyinyi hamjamuomba.
before ye ask them.
Kabla nyinyi hamjamuomba.
So if you continue on Matthew chapter 6, verse 9, utaona the Lord's Prayer. Oh, no, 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 the Lord's Prayer. Then verse 18 is where I come to conclude.
Mstari wa 18 ndio nitamalizia.
No, let me start from verse 17.
Mstari wa 17, Mathayo 6:17.
But thou, when thou fastest, anoint thine head and wash thy face,
Bali wewe ufungapo jipake mafuta kichwani, unawe uso,
that thou may appear and not unto men to fast, but unto thy Father which is in secret, and thy Father which sees in secret shall reward thee openly.
ili usionekane na watu kuwa unafunga, ila Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi.
Praise God.
Amen.
So verse, it's ukianzia verse, sitasoma, but in your time anzia verse 16, Matthew 6:16 inafunza kuhusu fasting. I will not teach about fasting, that's for another time. Praise God.
Amen.
Sitafunza kuhusu fasting.
We will not teach about fasting.
Labda pastor ndo atakuja kufunza kuhusu hiyo. So when you fast, I'll just touch upon it.
Maybe pastor will teach. Ukifunga, ataguzia kidogo kuhusu kufunga.
Ukifast, usikae hivi umelemewa, like uwe umechoka hadi na maisha.
Ukifunga,
Praise God.
amen.
When you fast, ukishamaliza, go wash your face. Kaa tu hivi ujicompose, because tumesoma that he that sees in secret, for the Lord that sees in secret, he shall reward thee openly.
Tumesoma aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi.
Praise God.
Amen.
So the Father juu anaona, Enyewe huyu umepitia hii verse, umepitia hii time yako, you are fasting, umeji dedicate, because for you to fast that requires commitment.
Kwa kweli kufunga inahitaji kujitolea,
Inahitaji like time yako, it requires a lot for you to fast.
inahitaji vitu mingi sana we kufunga.
So when you fast, do not appear to men to be fasting,
Ukifunga usitokee kwa watu kama mtu aliyefunga,
but to your Father who is in secret, who is in the secret place.
lakini kwa Baba yako aonaye kwa siri,
And your Father who sees in secret shall reward you openly.
na Baba yako aonaye kwa siri
Because he knows the needs of your heart.
maana anajua mahitaji ya moyo.
Because as human beings, we have many desires.
Kama watu tuna mahitaji mengi,
As human beings, we have many desires. We go through a lot from morning till evening. Tumepitia vitu nyingi. So, because he knows in secret, he knows our desires in secret, he rewards us openly.
maana anajua tunachohitaji, atatulipa kwa wazi
Only if we go unto him humbly.
kama tunaenda mbele zake kwa kunyenyekea.
Praise God.
Bwana asifiwe.
If we humble ourselves before the Lord,
Kama tunanyenyekea mbele za Bwana,
then our reward shall be open.
basi malipo yetu itakuwa wazi.
Praise God.
Bwana asifiwe.
If we humble ourselves, our reward shall be,
Tukinyenyekea, kulipwa kwetu kutakuwa wazi.
our reward shall be two people.
Malipo yetu itakuwa wazi.
Mseme, if we go unto him humbly, our rewards shall be
Open.
Praise God.
Bwana asifiwe.
So this verse, this theme, I didn't want to take much of the time, but I wanted to teach you on how to dwell in the secret place of the Lord.
Sikutaka kuchukua muda mrefu, nilitaka kufundisha jinsi ya kukaa mahali pa siri pa Mungu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
And because I said I'm teaching, I won't take much of your time.
Nilisema ninafundisha, sichukui muda wako mwingi.
I would love for us to all stand.